Bwana Yesu, ninatumaini ya kwamba siku moja Bwana nitakuona mbinguni. Kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Baba, nainua mkutano mkuu kama huu mbele za macho yako. Mungu wetu, hata sisi tushuke, wewe Bwana usema na walio wako, hata tunyamaze Kristo, wewe peke yako sema na roho zetu. Asante kwa haya yote unaenda kuyatenda magharibi ya leo. Jina lako litukuzwe na liinuliwe milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God. Praise God once again.
Amen.
Amen.
Furaha ipo, furaha ipo.
Are you happy? Are you happy?
Haya, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tena kuonana siku ya leo.
So therefore we thank God for he has enabled us to see each other again.
Ninawaza jana jioni tulikuwa hapo,
I believe yesterday we were here.
kweli Mungu alikuwa pamoja nasi jana.
Surely God was with us.
Kama hukukuwa jana, kuna vitu ambavyo umepoteza.
If you're not here yesterday, there are certain things that you have missed out.
Amen.
Amen.
Jana tulipokuwa hapo, ilikuwa ni jioni njema sana, ilikuwa ni jioni tofauti na zingine
When yesterday we were here, it was a great afternoon. It was a great afternoon, different from the others,
ambayo tumeona kazi ya Mungu kutendeka.
which we saw the work of God.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tukajifunza neno moja
We were learning about one word.
linasema ya kwamba mwili wa Yesu Kristo ndani ya kaburi.
It says that the body of Christ in the tomb.
Tulijifunza namna gani Yesu ilibidi aende kaburini.
How did we learn why did Jesus went into the tomb?
Kuna mambo ambayo ilimgusa Yesu aingie kaburini
There's a reason why he went into the tomb.
ili amalize kazi yote ambayo amekuja kufanya duniani.
So that he can fulfill all the work that he came to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawaza Mungu wa mbingu yeye ni mwaminifu kwa neno lake.
I believe the God of hosts is able and faithful to his word.
Ukiangalia ulimwengu wote nzima,
If you look throughout the whole world,
watu wanagusia habari ya Pasaka
people are touching on the message of Easter,
ambaye inatukumbusha kufufuke kwake Kristo.
which reminds us the resurrection of Christ.
Kama tunaingia leo, tunakumbuka siku ambayo Kristo alifufuka.
If we are here today, we are here remembering when Christ was rose.
Kwetu ni siku ya maana sana,
The Easter is a great day for us
kwa sababu jana tumefunzwa ya kwamba Pasaka kwetu ilipokuwa ni kuachiliwa kuwe huru.
because yesterday we were taught that Easter for us, it was for us to be released.
Tulipokuwa wenye kufungwa, tulikuwa watu wenye kulaaniwa, lakini Yesu Kristo akalipe gharama kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili leo wewe na mimi tupate kumwona Bwana.
We were prisoners. We were people who were cursed. But by Christ, he paid the ransom for you and I, so that you and I can be able to see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kwa furaha kubwa kama hiyo na kujifunza maneno ya Mungu, kujua yale ambayo Mungu wa mbingu anaenda kutenda magharibi ya leo.
We are going with that great joy and to learn the word of God, to know what God is going to do this afternoon.
Nimekwambia kwamba ulimwengu wote nzima watu wanashangilia ya kwamba amefufuka na iko hai.
I've already told you that throughout the whole world, people are celebrating that Christ has been risen and he's alive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunagusia habari ya kufufuka kwake Yesu.
We are touching on the message of the resurrection of Christ.
Itakapokuwa vema hata tukashangilia siku kama hiyo,
It will be good, even when we are celebrating this day, but you and I, we must be able to fathom
lakini wewe na mimi tupate kuelewa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo
the birth of Christ.
kwetu inasema nini?
What does it mean to us?
Amen.
Amen.
Watu wote katika ulimwengu wote nzima wanashangilia kuzaliwa, kufufuka kwake Yesu Kristo.
Throughout the whole world, people are celebrating the resurrection of Christ.
Nikakuuliza mpendwa ambao uko hapo,
If I ask you, brethren, who are here,
wewe ambaye na mimi tuko hapo,
you and I that were in this place,
kufufuka kwa Yesu Kristo kuna kufundisha nini?
what does the resurrection teach us you?
Amen.
Amen.
Open our Bibles.
Fungua Wakorintho wa kwanza
Let's open 1 Corinthians
15.
Chapter 15.
Wakorintho wa kwanza 15, watusomee verse moja ya 14.
1 Corinthians chapter 15. We're going to read verse 14. What does your Bible say?
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 15.
2 Corinthians.
First Corinthians.
1 Corinthians.
Wakorintho wa kwanza 15, watusomee verse ya 14.
1 Corinthians chapter 15, verse 14. What does your Bible say?
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tena kama Kristu hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine, et votre foi aussi est vaine. Amen.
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 1 Corinthians chapter 15, verse 14. My Bible reads, and if Christ be not risen, then is our preaching in vain, and your faith is also in vain. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka wewe na mimi tuelewe
I want you and I to be able to understand
kwa nini tunashangilia siku kama hiyo.
why do we celebrate this day?
Kwa nini Wakristo tunashangilia siku kuu kama hiyo?
Why do we celebrate Easter?
Huyo ni Paulo alikuwa akisema
This is Paul who was speaking.
kama Kristo kufufuka, injili ambayo tumeyatangaza ya bure.
If Christ has not been risen, then our gospel is useless.
Amen.
Amen.
Kufufuka kwake Yesu Kristo, hiyo ni msingi wetu wa injili.
The resurrection of Christ, this is our foundation of the gospel.
Hiyo ni msingi wa imani yetu sisi wa Kristo.
This is our foundation of our faith.
Akasema ya kwamba kama Kristo kufufuke, afadhali tukaa chini na imani yetu ni bure.
If we say that if Christ has not been risen, then we must sit down and our faith is in vain.
Amen.
Amen.
Kufufuka kwake Yesu Kristo kunatuonesha jambo fulani.
The resurrection of Christ, it shows us something,
Maana yake ushindi juu ya kifo.
which means that the victory over death.
Amen.
Amen.
Watu wengi walikufa
And most people have died and they were rotten and their things finished.
wakaoza, mambo ikakwisha. Lakini kama tunasherehekea siku kama hiyo, kwa sababu tumeona ushindi juu ya mauti.
But if we celebrate this day, it's because we saw victory over death.
Hakuna watu wawili, hakuna watu wanne, lakini kuna ule mmoja ambayo ameshinda kifo.
There's not two people. There's not four people. There is only one person who was able to overcome death.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Praise God.
Amen.
Amen.
Usisikie haya kumtangaza Kristo.
You should not be nervous or afraid to proclaim the gospel.
Paulo akasema ya kwamba kama Yesu akufufuka, afadhali tukae kimya.
And Paul said, if Paul has not been risen, then we must sit down and stay quiet.
Jamani, nimekuomba kanisa la Mungu ya kwamba siku kama hiyo kwetu ni siku ya maana sana, kwa sababu hiyo ndio msingi wa kanisa,
And that is why I'm telling you, brethren, that today is a very special day for us. Because this is the foundation of the church.
hiyo ndio msingi wa imani yetu ya kwamba Kristo alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Because this is the foundation of our faith. That Christ, that he died, and on the third day, he rose.
Amen.
Amen.
Nikasikia ndani ya moyo wangu
And I heard in my heart
watu wengine hawajue thamani ya siku kama hiyo.
that there's some people who are not able to understand the importance of this day.
Hiyo kwako na kwangu ni siku ya maana sana.
That for you and I, this is a special day for us.
Wewe ambaye unangoja siku moja kumwone Bwana.
You who are waiting for the Messiah to come.
Amen.
Amen.
Huyo Yesu sio mtu wa kawaida.
This Christ is not a normal person.
Kama tunaingia siku ya Jumapili kama leo,
If we gather today here on Sunday,
tunatangaza ufufuko wake Yesu Kristo.
it's us proclaiming the resurrection of Christ.
Ndio maana sababu tunasimama na kuyatangaza maandiko.
And that's the reason why we stand and preach the gospel.
Amen.
Amen.
Ukasoma Biblia vizuri,
If you read your Bible properly, if you read a lot of other books, you find out that
soma vitabu vingi sana, utakutana ya kwamba hakuna mwingine ambaye aliwahi kufa na
Resurrection of Christ, I want us to learn one thing.
Nataka tujifunze kitu kimoja. Kuna watu wanaenda kanisa, kuna watu wanamtumikia Mungu, lakini hawamjui huyo Yesu ni nani.
There's the people who go to church. There's the people who serve God. But truly, they don't know who's Christ.
Amen.
Amen.
Ni wengi sana
It's a lot of people.
wanakuambia wanamtumikia Mungu, lakini hawamjui huyo Yesu ambao wanasema,
They tell you to serve God. But truly, they don't know the Christ that they're serving.
kwa sababu maandiko inasema na wale watu walitembea naye hawakumjua ya kwamba huyo Yesu ni nani.
Because the scripture says, because even those that walked with him, they didn't know who Christ was.
Fungua Biblia.
Let's open our Bibles.
Tuko katika Injili ya Mathayo.
We're in the Gospel of Matthew.
Mathayo 27.
The Gospel of Matthew chapter 27.
Msomaji ataanza kwa verse ya 62 hadi 66.
You're going to start from verse 62 to verse 66.
Mathayo 27,
The Gospel of Matthew chapter 27.
anza kwa mstari wa 62
You start from verse 62
hadi 66.
to verse 66.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mathayo 27 mstari wa 62 hadi
Yes. 66.
inasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu na makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato.
Ndio.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akani hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Amen.
Amen.
Nous lisons là du Seigneur.
Amen.
Le lendemain, qui était le jour après la préparation, les principaux sacrificateurs et les pharisiens allèrent ensemble auprès de Pilate et dirent, Seigneur, nous nous souvenons que cet imposteur a dit, quand il vivait encore, après 3 jours, je ressusciterai. Ordonne donc que le sépulcre soit gardé jusqu'au troisième jour, afin que ses disciples ne viennent pas dérober le corps et dire au peuple, il est ressuscité des morts. Cette dernière imposture serait pire que la première. Pilate leur dit, vous avez une garde, allez, gardez-le comme vous l'entendrez. S'ils s'en allèrent et s'assurèrent du sépulcre au moyen de la garde après avoir scellé la pierre. Amen.
Amen.
Matthew chapter 27 from verse 62 to 66, the Bible reads, The next day on the Sabbath, the leading priests and the Pharisees went to see Pilate. They told him, "See, we remember what the deceiver on said while he was still alive. After 3 days, I will rise from the dead. So we request that you seal the tomb until the third day. This will prevent his disciples from coming and stealing his body and then telling everyone he was raised from the dead. If that happens, we will be worse off than we were at first." Pilate replied, "Take guards and secure it best you can." So they sealed the tomb and posted guards to protect it. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawaza umesikiliza vizuri.
I believe you have heard clearly.
Amen.
Amen.
Anasema karibu kwa kaka Fabrice. Karibu sana. Mungu akubariki pamoja na.
I said, welcome, welcome, Brother Fabrice. May God bless you.
Alipokuwa safarini kwa Afrika, Mungu akubariki pamoja nasi.
When he was in Africa, may God bless you with us.
Hapo ambapo tumesoma, nataka tuone somo
So what we have just read, I want us to learn one lesson here.
Maandiko inasema
The scripture says,
baadaye ya siku ya Sabato,
after the Sabbath day,
tulisema Sabato ni siku ya posho.
we say Sabbath is on Saturday.
Ilipofika jioni, siku mwisho ya Sabato,
When it was in the afternoon,
hawa wapendwa Wayahudi wakakumbuka
these Pharisees, and they remembered
ya kwamba Yesu alisema wazi
that Jesus Christ said openly that he would die, that the third day he will rise.
ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakujue walikuwa wanazungumzia nani.
They didn't know who they were speaking about.
Siku ya leo nataka mpendwa upate kuelewa huyo Yesu ambao unataja ni nani.
Today, I want you, brethren, to be able to comprehend that this Christ that you mention every now and then, who is he?
Amen.
Amen.
Nimetaja siku ya leo, Bwana fungue macho yako upate kuelewa huyo Yesu ambao unasema kila mara
I want today so that Christ can open your eyes to be able to understand that this Christ that you mention every now and then, who is he?
ni nani. Kuna wakati
Sometimes
tunamwona Yesu kuwe kama mwanadamu kawaida,
we see Jesus Christ as a normal human being.
amezaliwe kama mwanadamu, lakini nyuma yake kuna tafsiri nyingine.
That he was born as a human. But after that, there's another reason.
Maandiko inasema
The scripture says,
wale wa makuhani wakamwendea Pilato
and the priests and the Pharisees went to Pilate, and they told him, sir, they said, this guy, they called him a deceiver.
wakamwambia, Bwana, huyo jambazi, walimwita jambazi. Oh, Yesu atusamehe sana.
May God have mercy upon us.
Alisema na wafuasi wake ya kwamba siku ya tatu atafufuka.
And he spoke with his disciples that on the third day he will rise from the dead.
Pilato uwe macho.
And said, Pilate, be aware.
Ni kwa sababu hawakujua walikuwa wanasema nani.
Because they didn't know who they were talking about.
Inawezekana una miaka mingi unaenda kanisani,
It could be possible that it has been a while been going to church.
kuna miaka mingi umebatizwa, lakini haujawahi kujua huyo Yesu ni nani.
You have been going to church. That you have been baptized, but you still haven't understand who you are serving.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together, brethren?
Walimwendea Pilato, uwe macho ili tusije kupate shida, kwa sababu huyo jambazi alisema siku ya tatu atafufuka.
And they went to Pilate. They said, Pilate, be at your watch so that we won't get embarrassed. Because that deceiver has said that on the third day he will rise from the dead.
Inawezekana katika maisha yako unamtaja Yesu, lakini hujui mwenyewe unataja.
It could be possible that in your life that you mention Christ, but yet you haven't understand who you mention.
Wakamwambia inabidi kaburi ilindwe.
And they said the tomb must be sealed.
Hii ilikuwa ni akili ya kibinadamu.
They said that's how human thing.
Kaburi ilindwe
The tomb must be guided
ili wanafunzi wasije kumuiba.
so that the disciples cannot come and steal the body of Christ.
Sio kwa akili ya kibinadamu
It's not by it's a human thought.
ambao tutajua huyu Yesu ni nani.
It's not by human thought that you will be able to understand who Christ is.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema walileta jeshi kulinda kaburi ya Yesu.
The scripture says, it said they brought the guides to guide the tomb.
Nimekuomba mpendwa, usihesabie miaka ya wokovu.
I will urge you, brethren, you should not count the years you have been served.
Unaweza kuwa uko na miaka mingi sana ya wokovu,
You could have been served a while ago now,
lakini haujui huyu Yesu ambao unataka.
but yet you haven't comprehended who you serve.
Walienda kulinda kaburi ya Yesu,
They went to guard the tomb of Christ, and they slept
wakakesha
That the disciples cannot come and steal the body of Christ.
Mungu wa mbingu atusamehe sana.
May God have mercy upon us.
Lakini nataka siku ya leo upate kutambua Yesu ni nani.
But I want you to understand today, for you to be able to comprehend who Christ is.
Mtu anaweza kuwa yuko na kitu cha thamani,
A person can have a valuable thing, but yet they don't know the true value of what they have.
lakini hajue valeur yake. Nimekwambia walibakia wakakesha wakiangalia kaburi, wakakesha kuangalia huko na huko, ili wanafunzi wasije kuiba mwili wa Yesu.
I'm telling you, I said they slept there, guiding the tomb. They were looking here and there, so that the disciples cannot come and steal the body of Christ.
Usijali na yale umepitia siku ya leo, usijali na maisha ambayo iko mbele zako, lakini furahia kwamba Kristo yuko pamoja na wewe.
He said you should not worry with what you are going through today. You should not worry with the life that is in front of you. But you must rejoice that Christ is with you.
Amen.
Amen.
Hawakumjua Yesu ni nani.
They didn't know who Christ was.
Kanisa la Mungu,
Church of God,
tuna mahitaji mengi sana,
we have a lot of needs.
lakini leo nilikuomba sana, kama unaombaka mambo mengi,
But today, I urge you, if you pray for a lot of things,
jitahidi kuomba ya kwamba nataka nijue huyu Yesu ni nani kwa maisha yangu.
try to pray. Try to pray that I need to know who Christ is in my life.
Walishinda wakilinda kaburi.
They were guiding the tomb.
Amen.
Amen.
Kanisa la Mungu, tutakapojua thamani ya Yesu
The Church of God. When we know the value of Christ, we're not going to behave the same way we behave.
hatutakuwa jinsi ambayo tuko. Alisema mwana wa Adamu atauawa
And he said the Son of Adam will be killed.
na siku ya tatu atafufuka.
And on the third day, he will rise, which means that death
Maana yake kifo hakina na uwezo kwa ajili yake.
does not have power over him.
Kwa nini unanungunika sana?
Why are you like the way you are?
Wakati mwingine unakosa usingizi,
Sometimes you're not able to sleep.
wakati mwingine una shida ya kufanya.
Sometimes you don't know what to do.
Ni kwa sababu ujue ya kwamba kuna ule ambayo ameshinda mauti.
It's because you don't know. But there's one who has defeated death.
Mungu wa mbingu atusaidie sana.
May God help us.
Una miaka mingi sana unaingia kanisa,
Why are you wandering around?
lakini haumjui Yesu ambao unataja kila siku.
But you don't know the person that you mention every day.
Maandiko inasema waliendelea na kulinda kaburi.
The scripture says, it said they continue to protect the tomb.
Ilipofika asubuhi yake, Yesu wa Kristo akafufuka jinsi ambayo ameahidia.
And when it got to the next morning, and Christ rise, and as he promised,
Walibakia na kaburi wazi, kaburi iko wazi.
the tomb was open. The tomb was opened.
Amen.
Amen.
Kuna ule ambaye hajawahi kushinda kwa kitu,
There's a person who has never been defeated.
yeye anaweza mambo yote.
He is able to do whatever he pleases.
Nimekwambia ameshinda mauti.
I'm telling you, he defeated death, which means that death
Maana yake mauti haikukuwa na uwezo kwa ajili yake.
did not have stronghold upon him.
Kwa nini unajiweka masusi mengi sana?
Why are you like that? Why do you have a lot of problems? Why do you have a lot of pressure?
Acha Yesu akae ndani mwako, ukajua yeye ni nani, kwa kila jambo litafika kwako,
Let Christ be in you. If you know who Christ is, with anything that will happen to you, you're not going to worry.
hautafadhaika. Tasema Bwana, sifa zikurudilie.
You say, God, may all the grace return to you.
Amen.
Amen.
Nimeomba mchana magharibi ya leo,
But I urge you this afternoon that you and I should look.
wewe na mimi tuangalie kweli kabisa huyu Yesu ambao tunatangaza sisi tunamfahamu kweli.
Truly, the Christ that we proclaim every day, do we truly know him?
Waliendelea wanabakia na kulinda kaburi.
It said they continue to protect the tomb.
Nakuuliza swali moja.
I'm asking you this.
Hao wenyewe walikuwa wanalinda kaburi,
The ones that were protecting the tomb,
walipeleka ripoti gani kwa Pilato?
what report they took to Pilate?
Hiyo ndio swali.
That's the question.
Kwa sababu Pilato aliwaambia muna jeshi, muweka jeshi lilinde kaburi.
Because Pilate told them, he said, you are soldiers. Put a great army to protect the tomb.
Sasa wakati waliangalia ya kwamba kaburi iko wazi,
So when they saw the tomb that has been opened, what did they say to Pilate?
walimwambia Pilato nini? Amen.
Amen.
Acha watu watangaze ya kwamba huyo mpendo iko na Mungu mzima.
Let these people announce that this guy is serving a living God.
Tuko kwa habari ya kufufuka kwake Yesu.
We are on the message of the resurrection.
Kuna wengine na wakutano wanacheza cheza,
There's other people you find them dancing.
wanakwambia Pasaka, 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 lakini hawajui yale ambayo wanayafanya.
They say Easter, Easter, Easter. But yet they don't know. They don't know what they're doing.
Ndio maana Biblia inasema iwe sherehe kubwa ya milele na milele, tuyafundishe hata watoto wetu.
And that's why the scripture says, it said it must be a law. It must be a law from generation to generation.
Amen.
Amen.
Kanisa la Mungu, tufurahie
The church of God, we must rejoice.
ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alipe gharama kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
But there is a person who has paid the ransom for I.
Alikubali kudharauliwa kwa ajili yako na kwa ajili yako.
He said he accepted. He accepted to be looked upon because of you and I.
Maandiko inasema wale wote ambayo wanatundika juu ya miti ni watu wenye kulaaniwa.
The scripture says, it said those who get crucified are people who are being cursed.
Yesu alikubali kulaaniwa kwa ajili yako na kwangu, ili wewe na mimi tupate uzima wa milele.
It said Christ accepted. He was cursed for you and I. So you and I can have an everlasting life.
Hajawahi kushinda.
He has never been defeated.
Nimekuomba mpendwa, inawezekana ulikuwa unamwona Yesu kuwe mtu mdogo.
I beg you, brethren, it could be possible that you look upon Jesus Christ and see he's a normal person.
Nataka siku ya leo uone ya kwamba kuna ule ambaye ana uwezo wa ajabu.
But today, I want you to see that he's able, he's all powerful, that through whatever that you're going through,
Kwa yale yote unayapitia, ujua kuna ule ambaye iko na solution kwa ajili ya maisha yako, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
you must know that there's one who has solution in your life, which is Jesus Christ of Nazareth.
Fungua Biblia yako.
Let's open our Bibles.
Tuko katika Injili ya Yohana na tunaenda kumalizia hapo mpendwa, ili tupate kipindi kizuri cha kuombewa.
We're in the Gospel of John. And that's why we are going to finish the Gospel of John, so we can get a great section of praying.
Injili ya Yohana 20:20,
The Gospel of John chapter 20,
msomaji atasoma versi ya 11 hadi 17.
from verse 11 to 17.
Injili ya Yohana 20,
The Gospel of John chapter 20.
msomaji ataanza kwa versi ya 11 hadi 17.
You start from verse 11 to 17.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, alinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa." Yesu akamwambia, Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Cependant, Marie se tenait dehors, près du sépulcre et pleurait. Comme elle pleurait et se bat pour regarder dans le sépulcre, elle vit deux anges vêtus et de blanc assis à la place où avait été couché le corps de Jésus, l'un à la tête, l'autre aux pieds. Ils lui dirent, Femme, pourquoi pleures-tu? Elle leur répondit, Parce qu'ils ont enlevé mon Seigneur et je ne sais où ils l'ont mis. En disant cela, elle se retourna et vit Jésus debout, mais elle ne savait pas que c'était Jésus. Jésus lui dit, Femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu? Elle, pensant que c'était le jardinier, lui dit, Seigneur, si c'est toi qui l'as emporté, dis-moi où tu l'as mis et je le prendrai. Jésus lui dit, Marie. Elle se retourna et il lui dit en hébreu, Rabouni, c'est-à-dire maître. Jésus lui dit, Ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mais va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Amen.
The Gospel of John chapter 20 from verse 11 to verse 17. My Bible reads, Mary was standing outside the tomb, crying, crying as she wept. She stooped and looked in. She saw two white robed angels, one sitting at the head and the other at the foot of the place where the body of Jesus had been lying. "Dear woman, why are you crying?" The angel asked her. "Because they have taken away my Lord," she replied. "And I don't know where they have put him." She turned to leave and saw someone standing there. It was Jesus, but she didn't recognize him. "Dear woman, why are you crying?" Jesus asked her. "Who are you looking for?" She thought he was the gardener. "Sir," she said, "if you have taken him away, tell me where you have put him, and I will go and get him." "Mary," Jesus said. She turned to him and cried out, "Rabbi," which in Hebrew for teacher. "Don't cling to me," Jesus said, "for I haven't yet ascended to the Father. But go find my brothers and tell them I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Ndio.
Funga Biblia yako sasa unifuate.
Please close your Bibles and follow me.
Maandiko inasema huyo Mariamu alilamkia kaburini yale siku ya Jumapili kama leo, akilia lia.
The scripture says that this Mary, she went early in the morning, which was on Sunday like today. She was crying.
Amen.
Amen.
Kuna mambo mawili nimekutana kwa huyo Mariamu,
There's two things that I found to this Mary.
yeye ambaye ndio alimzaa Yesu.
She's the one that gave birth to Christ.
Alifanya makosa mawili.
She did two mistakes.
Kosa ya kwanza,
The first mistake,
hakusadiki neno la Mungu,
she didn't worship or she didn't believe the word of God.
ndio maana alikimbilia kaburi.
And that's why she went into the tomb.
Amen.
Amen.
Hakusadiki maneno ambayo Yesu alisema.
She didn't believe the word that Christ said.
Alisema nao wazi
Christ spoke to them openly.
ya kwamba siku ya tatu mwana wa Adamu atafufuka.
He said, on the third day, the Son of Man will rise.
Nataka nikwambie mpendwa, unawezekana unaenda kanisani lakini hujui neno la Mungu linasema nini.
And I want to tell you, brethren, it could be possible that you go to church, but you don't know what the Word of God says.
Ndio maana watu wamedanganyika.
And that's why people are being confused.
Wakati kama huu
At this time, Word of God inside them.
Mariamu alikosa neno,
Mary didn't have the word.
ni yeye alimzaa Yesu.
He's the one that gave birth to Christ.
Jambo la pili, alienda kwa kaburi akilia.
And the second thing, he went into the grave. He went to the graveyard crying.
Hakukuwa na imani ya kwamba siku ya tatu Yesu atafufuka.
He didn't have faith that on the third day, Christ will rise.
Bila imani hatutamjua Yesu ni nani.
Without faith, we're not going to know who Christ is.
Verse ya 14 inasema
And verse 14 says,
alipokuwa anaendelea na kulia,
when she was crying,
akauliza wa malaika walikuwa ndani ya kaburi, akawauliza kama ni wao ndio walibeba mwili wa Yesu,
and he asked the angels, they were inside the tomb, and he asked them if they're the one that took the body of Christ,
wamwambie kwenye walimtupa.
they should tell her where they put the body of Christ.
Amen.
Amen.
Kuna ule ambaye
There is that person
ana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako katika.
that has the final word for your life.
Maandiko inasema wakati alikuwa akizungumza na wale wa malaika,
And the scripture says, it said when Mary was speaking to the angels,
akatupe macho nyuma, akamwona Yesu, lakini hakumfahamu.
and when he looked on her back, it said she saw Jesus Christ, but she was not able to recognize him.
Nani ambaye anaweza kuzala mtoto wake na hamjui?
Who can give birth to a child and then they're not able to recognize who the child is?
Kuzaa mtoto
You give birth to your child, but you don't know your child.
na haumjui, inaeleweka?
Does that make sense?
Nimekuomba magharibi ya leo upate kutambua Yesu ni nani.
I beg you, brethren, for you to be able to understand who Christ is.
Maandiko inasema yeye alimzaa akatoka ndani ya tumbo yake, hakumtambua tena.
And the scripture says, it said Mary gave birth to Christ, and she came out of her belly, but she was not able to recognize him.
Ndio maana umekuwa na manunguniko katika maisha yako.
And that's why you have sorrow in your life.
Ndio maana katika maisha yako uko na manunguniko siku kwa siku, kwa sababu haujamjua huyo Yesu ni nani.
And that's why in your life, you are sorrowful every day because you don't know who Christ is.
Ni shida kwa Wakristo siku za mwisho. Kuna Wakristo wanakaa ndani ya makanisa
It's a great deal for this Christian of these days. There's people who are in church, but they don't know who Christ is.
lakini hawamjui huyu Yesu. Na kuna wengine watumishi
And there's other servants of God.
wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini hawajui ule ambao wanatumikia.
They call themselves servants of God, but they don't know the one that they are serving.
Matatizo madogo hapa anatupa kazi.
Just a little problem, they leave their workplace.
Matatizo kidogo anaanza kulia.
It's a small problem, they start crying.
Matatizo kidogo anaacha na kwenda kwa maombi.
Just small difficult, they stop going to our prayer meetings.
Maandiko inasema Yesu alipomwita Maria, macho yake ikafunguka.
And the scripture says, so when Christ called Mary, her eyes opened.
Nimekuomba sana kufufuka kwa Yesu kubadilisha maisha yetu.
I beg you. The resurrection of Christ will change our lives.
Wakati tunakumbuka
When we understand or remember,
kufufuka kwake Yesu
when we remember the resurrection,
kuguse maisha yetu magharibi ya leo,
let it touch our hearts and our lives this afternoon,
ili tufike kutambua huyo Yesu ni nani.
so that we can get to a point where we understand who Christ is and He's powerful.
Yeye ana uwezo wa ajabu, iko hai milele na milele.
He's alive forever.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Inawezekana
It could be possible
neno ambao uko ndani ni neno ndogo sana, ujua kama Yesu ni nani.
that the word that you have within you is very small and you are not able to comprehend who Christ is.
Usiangalie miaka yako ya wokovu.
You should not look how many years you've been saved.
Unaweza kuwa na miaka
Yet, you have little understanding like Mary.
Ukakuwa kama Mariamu, amezaa mtoto akashinda kumtambua.
He gave birth to a child and she was not able to recognize who her child was.
Kwa sababu gani?
Why?
Yesu amebadilisha mwili wake.
Because Christ has been changed.
Ukataka kumjua Yesu kwa maisha ya kimwili, hautamuona.
And if you need to know Christ spiritually, you're not going to see him.
Ukataka kumwona Yesu, wende katika hali ya kiroho.
If you need to see Christ, you need to go spiritually.
Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray.
Utamwambia Yesu,
You tell Christ,
nataka nijua wewe ni nani kwa ajili ya maisha yangu.
I want to know who you are in my life.
Inawezekana wakati mwingi sana unajidoga kwa ajili ya maisha yako.
It could be possible that sometimes you talk to yourself about your life.
Wakati mwingine unaregea na kumtumikia Mungu.
And sometimes your body get weakened in doing the ministry.
Wakati mwingine unakwepa kazi ya Mungu.
And sometimes you try to avoid the work of the ministry.
Inawezekana umjue Yesu.
It could be possible that you don't know who Christ is.
Nimekuomba kitu kimoja.
I beg you, brethren, we are going to pray.
Tutaenda kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, nifungue macho ya kiroho nikuone.
Tell God, say, Father, open my eyes, my spiritual eyes, so I can see you.
Mwambie Mungu magharibi ya leo ya kwamba nataka nijue wewe ni nani.
Say, God, this afternoon, that I want to know who you are.
Tusimama sisi wote.
Please, let's all stand.
Acha wenye kutuongoza kwa adoration watuongoze kwa nyimbo fupi ya adoration.
Please lead us with a short worship song.
Tukamaliza kumwabudu Mungu kwa nyimbo,
When we finish worshiping,
mwambie Yesu, nataka nijue wewe ni nani kwa ajili ya maisha yako.
tell Christ, say, Christ, I need to know who you are in my life.
Wakati utakapojua huyo Yesu ni nani kwa ajili ya maisha yako.
When you